DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na miongoni utakayoyasikia jioni hii, Waisraeli watatu wameuawa katika eneo la Ukingo wa Magharibi huku mapigano yakipamba moto ukanda wa Gaza. Nchini Marekani, bunge la nchi hiyo linajiandaa kumuidhinisha rasmi Donald Trump kama rais aliyechaguliwa na Wamarekani. Tutauangazia pia mzozo wa Ukraini na Urusi na pia kauli za bilionea Elon Musk kuhusu viongozi wa Ulaya ambazo zimeibua wasiwasi.
Unaweza ukampenda, unaweza ukamchukia. Ukweli wa mambo ni kwamba ni mtu ambaye amefanikiwa. Elon Musk ni yule mtu ambaye anasema kwamba kama hiki kitu hakijathibitishwa kisayansi kwamba hakiwezekani, basi kinawezekana, haijalishi kina ugumu kiasi gani.
Kwa hayo na mengine mengi, salia nami. Ninathamini mchango wako msikilizaji kuhusu taarifa zetu, niandikie kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, nami nitausoma hapo baadaye. Na moja kwa moja tunaanza uchambuzi wa ripoti zetu na mzozo wa Mashariki ya Kati ambapo raia watatu wa Israel wameuawa katika eneo la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu huku mapigano yakipamba moto katika ukanda wa Gaza ambapo Wapalestina 49 wameripotiwa kuuawa katika muda wa saa 24 zilizopita. Bakari Ubena anaripoti zaidi kuhusu yanayoendelea katika mzozo huo.
Watu wenye silaha walilifyatulia risasi hii leo basi lililokuwa limebeba Waisraeli katika kijiji cha Al-Funduk karibu na makazi ya walowezi ya Kedumim kwenye ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu na kuua watu wasiopungua watatu na kuwajeruhi wengine saba. Mkuu wa kitengo cha polisi cha Israel katika ukingo wa magharibi Moshe Pinchi amesema uchunguzi unaendelea.
Ni shambulio baya na cha kusikitisha ni kwamba raia wamelipa gharama kwa maisha yao. Kwa sasa tuko katika hatua za kuchunguza tukio hili. Tunalichunguza eneo lilikotokea pamoja kwa kushirikiana na jeshi la Israel, polisi na idara ya usalama wa taifa, na hatimaye tutawatambua waliohusika.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuwa wahusika wa shambulio hilo na yeyote aliyewasaidia watawajibishwa na kwamba hakuna atakayeepuka. Hamas wamepongeza shambulio hilo katika taarifa yao, lakini hawakudai kuhusika. Ghasia zimeongezeka eneo hilo tangu kuanza kwa vita vya Gaza, ambapo Israel imekuwa ikiendesha operesheni za mara kwa mara kwa madai ya kuwasaka wale inaowaita wapiganaji na magaidi, huku Wapalestina nao wakijibu kwa kushambulia kwa risasi na vilipuzi. Wizara ya Afya ya Palestina imesema takriban Wapalestina 838 wameuawa na Israel katika ukingo wa Magharibi tangu wakati huo. Na huko Gaza, mamlaka zinaeleza kuwa ndani ya muda wa saa 24 zilizopita watu 49 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israel. Pia kunaarifiwa kuwa roketi tatu zilifyatuliwa kutoka Gaza kuelekea Israel, huku moja likifanikiwa kuipiga nyumba moja katika mji wa mpakani wa Sderot. Hayo yanajiri huku kukiwa na msukumo wa kidiplomasia unaolenga kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita vilivyodumu kwa miezi 15 huko Gaza na kuwaachilia mateka wa Israel. Matukio haya yanaweza kuwa kikwazo cha ziada cha kufanikiwa kwa mpango huo, licha ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kusema hivi leo kuwa ana matumaini kwamba mpango huo unakaribia kufikiwa. Hata hivyo, Israel imesema Hamas bado haijazungumzia chochote kuhusu mateka 34 ambao kundi hilo lilitangaza kuwa tayari kuwaachilia huru katika awamu ya kwanza ya makubaliano ya kubadilishana mateka wa Israel na wafungwa wa Kipalestina.
Ni Bakari Ubena na yanayoendelea katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Ukraine imesema leo Jumatatu kwamba Urusi imevurumisha makumi ya droni. Kumradhi, naambiwa taarifa hiyo tutaisikia baadaye. Sasa twende Marekani. Bunge la Marekani linajiandaa leo kumuidhinisha rasmi Donald Trump kama rais aliyechaguliwa na Marekani, ikiwa ni miaka 4 baada ya kuzuka vurugu kubwa za kuvamiwa bunge hilo hilo na wafuasi waliopinga matokeo yaliyomleta madarakani Joe Biden mwaka 2020. Saumu Mwasimba anatizama hali ilivyo huko Washington.
Rais wa Marekani anayemaliza muda wake Joe Biden ametoa mwito wa utulivu wakati bunge la nchi hiyo likijiandaa kuidhinisha matokeo ya ushindi wa Donald Trump. Jana akizungumza na wabunge wapya, alisema huu ni wakati wa kuonyesha ukomavu wa kidemokrasia Marekani, akikumbusha maandamano ya kulivamia bunge yaliyoshuhudiwa miaka 4 iliyopita.
But tomorrow's January 6th. Tomorrow's January 6th.
Lakini kesho ni Januari 6.
We gather to certify the results of a free and fair presidential election and ensure a peaceful transfer of power.
Kesho tunakusanyika kuidhinisha matokeo ya uchaguzi huru na wa haki na kuhakikisha tunakabidhi kwa amani madaraka.
It's a day that most of our history we took for granted, the 6th.
Ni siku ambayo kwa kiasi kikubwa kwenye historia yetu hatuipi uzito, lakini natumai hatutoipuuza tena.
But I hope we never take it for granted again. You know, 4 years ago, January 6th, of our history we took for granted the 6th.
Unajua, miaka 4 iliyopita Januari 6, bunge hili lilivamiwa na kundi la waliofanya fujo.
But I hope we never take it for granted again. You know, 4 years ago, January 6th, this Capitol was attacked by a violent mob.
Januari 6 mwaka 2021, waandamanaji wafuasi wa Donald Trump walivuka vizuizi vya polisi na kuingia bungeni Capitol Hill baada ya kuwashambulia maafisa takriban 140 wa polisi na kufanya uharibifu mkubwa wa mali ya thamani ya dola milioni 2.8. Ikumbukwe kwamba kwenye tukio hilo la kutisha, waandamanaji walivunja milango na madirisha wakipambana kuingia bungeni kujaribu kuzuia bunge la Marekani kuidhinisha ushindi wa Rais Joe Biden, huku wakiimba nyimbo za kumlaani aliyekuwa makamu wa rais wa Trump wakati huo Mike Pence. Donald Trump alionekana kuyaunga mkono maandamano hayo ya kulivamia bunge, akisikika akisema,
We will never give up. We will never concede. It doesn't happen.
Hatuwezi kuachia madaraka, haiwezi kutokea.
You don't concede when there's theft involved.
Tumekuja hapa kudai bunge lichukue hatua sahihi na linatakiwa tu kuhesabu waliopiga kura walioorodheshwa kihalali.
We have come to demand that Congress do the right thing and only count the electors who have been lawfully slated.
Tunasisitiza walioandikishwa kihalali.
Lawfully slated. I know that everyone here will soon be marching over to the Capitol building to peacefully and over to the Capitol building to peacefully and patriotically make your voices heard.
Najua kwamba kila mmoja aliyeko hapa ataelekea kwenye majengo ya bunge kwa amani na kiuzalendo kupaza sauti yake isikike.
Trump alimkosoa sana makamu wake wakati huo Mike Pence akisema ameshindwa kuwa na ujasiri wa kuchukua hatua zinazostahiki kuilinda nchi na katiba kwa kile alichosema ni kuidhinishwa kwa matokeo ya udanganyifu na yasiyokuwa sahihi. Hii leo bunge hilo la Marekani, Capitol Hill, linajiandaa kuidhinisha matokeo yaliyomuingiza yeye Trump madarakani kama rais wa Marekani kufuatia uchaguzi wa Novemba mwaka jana. Makamu wa rais Kamala Harris ataongoza shughuli hiyo ya kumuidhinisha aliyekuwa mpinzani wake Donald Trump. Trump ameshasema anapanga kuwapa msamaha kiasi watu zaidi ya 1,500 walioshtakiwa kwa kushiriki maandamano hayo ya vurugu ya Januari 6 mwaka 2021 ya kuvamiwa bunge la nchi hiyo.
Shukran sana Saumu Mwasimba kwa taarifa hiyo. Tunasalia huko Washington, lakini tukiangazia taarifa nyingine ambayo inamhusu bilionea na mmiliki wa mtandao wa kijamii wa X Elon Musk aliye mshirika wa karibu wa rais mteule wa Marekani Donald Trump amezusha sintofahamu Ulaya kufuatia kauli zake zenye utata dhidi ya viongozi mbalimbali. Viongozi kadhaa tayari wamekosoa kauli hizo na kuzitaja kuwa zenye kutia wasiwasi. Kupata uchambuzi juu ya hayo yanayoendelea, nimezungumza na mwandishi wa habari aliyeko Marekani. Swali langu la kwanza kwake Mubelwa Bandio, nini haswa ambacho Elon Musk anakikusudia katika kauli zake hizi?
Kama nitakuwa nafahamu vizuri, naweza nikasema kwamba kikubwa ni kama vile wanajaribu kujenga aina fulani ya ushirika ama wanataka kujenga aina fulani ya block ya watu ambao wana msimamo zaidi wa kihafidhina katika utawala. Ukiangalia vitu ambavyo wamekuwa wakiviunga mkono, watu ambao wameonekana kuwaunga mkono na wale ambao wanaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine wanaendana na kile ambacho wao wamekuwa wakikiamini, ingawa hakijawa wazi sana, lakini unaona kuna masuala ambayo wanazungumzia kuhusiana na suala la uviaji mimba, masuala ya uhamiaji, masuala ya uhafidhina wa namna fulani.
Viongozi kadhaa wa Ulaya wameonekana kutofurahishwa na kauli hizi na kusema zinatia wasiwasi na zinaingilia siasa za ndani za nchi. Mfano mzuri ni uchaguzi unaokuja wa hapa Ujerumani ambapo Bwana Musk alikiunga mkono chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha AfD. Unadhani suala hilo lina ukweli kwamba anaingilia siasa za ndani za baadhi ya nchi za Ulaya?
Sasa hapo kunakuwa kuna mstari mwembamba sana kati ya kuwa na uhuru wa kutoa maoni, lakini pia kuingilia siasa za ndani. Angekuwa anaingilia siasa za ndani kama kulikuwa kuna namna ambayo ingeruhusu. Kumbuka ametumia zaidi ya milioni 250 kumsaidia Donald Trump kuweza kuingia madarakani, lakini bado ana wale wafuasi milioni 210, na kama unavyofahamu katika siasa ni kwamba kadri unavyozungumza kitu ndivyo ambavyo watu wanazidi kukijengea na pengine kuanza kusikiliza zaidi na pengine kutamani hata kuweza kujaribu. Wasiwasi ni kwamba anaweza akawa anaziingilia kwa ushawishi ambao anaweza kuweka kwa wale Watu hasa kwa mafanikio na yeta mafanikio ambayo ameweza kuyapata baada ya kusaidia kuchaguliwa kwa Donald Trump. Kwa hiyo wapo baadhi ya watu ambao wanaweza kusema kwamba oh, wakati akizungumza kuna kipindi watu walifikiri kwamba alikuwa mwenda wazimu, lakini unaona Marekani walichokifanya, na kwa nchi ambayo kwa ukubwa ukilinganisha na Marekani ni ndogo kama Ujerumani, wao wanaweza wakajaribu, kuna nini cha kuweza kupoteza kama wataamua kufanya kama ambavyo fanya Marekani. Kwa hiyo haingilii kama ambavyo tungeweza kuzungumza kuingilia uchaguzi kwa kuweka hela kama ambavyo angefanya katika nchi nyingine, lakini kwa kutumia mtandao alionao, anao namna kuweza kufanya ushawishi, na kama atafanya mahojiano watu wanaweza wakasikiliza, na kama atakuwa amepanga vizuri, anaweza akajikuta baadhi ya watu ambao kama ambavyo amekuwa akisema Donald Trump, hamna cha kupoteza, wewe mtajaribu hiki na huu ni wakati wa kuweza kujaribu. Kwa hiyo anaweza akasogeza ile sindano, anaweza akamove the needle kwa kiasi chake, ingawa inaweza isiwe kwa mafanikio sana.
Yeye ni mshirika wa karibu wa Donald Trump na zimesalia siku chache Bwana Trump kuapishwa kuwa rais. Unahisi kwamba kauli za Musk zinaakisi mtizamo wa Trump kuelekea Ulaya?
Naamini hivyo, naamini kwamba ni watu ambao wamekuwa wakishirikiana kwa muda hata kama si kwa uwazi, lakini kwa Trump kuto kusema kitu tofauti, wanasema silence means clear, ina maana ni kitu ambacho amekuwa akikiunga mkono. Lakini pia ukiangalia hata mazungumzo ambayo Trump alipata kuwa nayo katika X na vitu ambavyo amekuwa akiviandika Donald Trump na hata kauli sasa hivi, hata uandishi wa Elon Musk katika ile anapozungumzia is a disgrace, sijui nini, ukiziangalia kauli zake zinaendana na kile ambacho alikuwa akifanya Donald Trump.
Wamarekani wenyewe wanamtizama vipi Musk ambaye ukiachilia mbali kuwa ni bilionea na mmiliki wa mtandao wa X, sasa anaenda kuwa na cheo kikubwa ndani ya serikali ya Trump?
Sasa unaweza ukampenda, unaweza ukamchukia. Ukweli wa mambo kwamba ni mtu ambaye amefanikiwa katika vitu ambavyo katika hali ya kawaida kama watu wameangalia kuweza kusoma biography yake, namna ambavyo anaamini katika kitu. Unajua, Elon Musk ni yule mtu ambaye anasema kwamba kama hiki kitu hakijathibitishwa kisayansi kwamba hakiwezekani, basi kinawezekana, haijalishi kina ugumu kiasi gani, na ni mtu ambaye anaamini kwamba kuna vitu ambavyo ni improbable na vitu ambavyo ni impossible.
Ni mwandishi wa habari aliyeko Marekani, Mubelwa Bandio, akihitimisha uchambuzi kuhusiana na kauli za bilionea Elon Musk.
DW tunavuma kwa kishindo.